Hallelujah. So mimi moyoni mwangu ninataka kusema na wewe kama mtumishi wa Mungu, lakini pia nataka kusema na wewe kama mtumishi wa Mungu kijana, lakini pia nataka kusema na wewe kama mtu ambaye naelewa moyo wa kitumishi. Kwa naweza nikamuelewa apostle na mama kwa sehemu na kile ambacho wanaweza kutamani. Naweza nikawa sijakaa nao ndani kama dada Edina, lakini me being a man of God, I can understand what a pastor desires for his congregation. And it's very unfortunate kwamba mimi ni mchungaji. I'm not an apostle. Mimi ni mchungaji. Kwa hiyo naweza nikaelewa kabisa matamanio ya mtumishi wa Mungu yoyote kwa kundi lake, especially wa kaliba ya Apostle Ndegi. A man who desires excellence, a man who loves to see things happen by the word. So ana invest most of his time to teach, na ameinvest hivyo Dar es Salaam, akaweka watumishi wa Mungu na zile causes za neno la Mungu. Yote ile ni investment ya mtu, sio kusema kwamba ni programs za kanisa, sio programs. The man is aiming somewhere. Kuna kitu anaki-aim, yale makozi yote yale, kozi ile inaitwaje? Life nini? Haijasema spirit transformation, imesema life. Maana yake huyu mtu alipoianzisha life transformation course, ana aim baada ya hao watu kusikiza maneno, their life will be somehow transformed. The question is, tangu umeattend life transformation course, is there anything transformed? Kwa sababu inaitwa life transformation. Hatuzungumzii tu ku transform kwamba siku hizi ulikuwa unavuta bangi, siku hizi uvuti, ulikuwa unakunywa pombe, siku hizi uvuti. No, account kwenye benki, account yako imebadilika. Hii ni life transformation. Life transformation cuts us all. Most people don't know. Most people don't know. Miracles karibia zote Yesu alizoziperform zilitibu mwili, nafsi na roho. All miracles zilikuwa na hizo three impacts: mwili, nafsi na roho. Na kukuzidishia, kila muujiza ambao Kristo aliruhusu ufanyike ni muujiza ambao ulimpelekea mtu kuwa na financial breakthrough. Takupa mfano. Unamkuta Bartolomayo kipofu. Nyinyi humu ndani ni nyumba ya maandiko. Kwa mimi nitakuwa naropoka au unautafuta kwenye roho yako hiyo, inatoka Luka 3:6. Unamkuta mtu anaitwa Bartolomayo kipofu. Biblia inasema alikuwa yuko barabarani, na wale ambao tumeangalia mikanda ya Yesu tangu tukiwa watoto wadogo mnakumbuka alikuwa amekaa pembeni ya barabara. Biblia inasema alikuwa amekaa pembeni ya njia akasikia watu wakipita. Hakukaa pembeni ya njia kwa sababu alikuwa haoni. Alikaa pembeni ya njia akiomba. So alikuwa ni beggar. So this man had two things involved. Cha kwanza haoni, cha pili hana hela. Kwa sababu Stevie Wonder ni kipofu ila hana hela. So you know exactly upofu wa huyu jamaa haukuaffect tu macho yake, uliaffect pia vision zake, uliaffect pia nguvu zake, uliaffect pia namna yake ya kuchakata maisha. So not every blind person is a poor person. Tunao ma blind people kibao na hela kuliko wanaoona. Lakini kwa Bartolomayo kipofu it was another case. Huyu jamaa kulikuwa na cases mbili pale. Alikuwa haoni, at the same time hana hela. So we have a lot of people ndani ya nyumba ya Mungu ni wazinzi na hawana hela, waongo na hawana hela, walevi na hawana hela, wagonjwa na hawana hela. So ni rahisi kwenye mikutano ya injili tukasema Njoo kwa Yesu akuponye, njoo kwa Yesu akusaidie kuacha uzinzi, njoo kwa Yesu akusaidie kuacha ulevi. But we don't know until uwe mtu wa kutafuta kwa ufunuo, ndo utajua kwamba hivi vitu vinavyokaaga kwenye miili ya watu huwa vinaathiri mfumo wao wa kiuchumi. Na shetani alipokuwa akimjaribu Yesu, alimjaribu maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza, macho. Eneo la pili, financial. Eneo la tatu, pride. Tamaa ya macho. Wengi wanafikiri tamaa ya macho ilikuwa ni pale alipomuonyesha mali. Tamaa ya macho ilikuwa ni kwenye tumbo la chakula. Alipomwambia hivi, jiwe hili hapa, geuza kuwa mkate. Lile jiwe unaliona. Lile jiwe pale pale uko jangwani hauna hela. Lile jiwe pale pale, na kujaribu kwa pride kwamba wewe shetani unanijua au unijui? Ngoja nikuonyeshe show. Boom! Mkate. By which word? Ndio maana akasema mtu hataishi kwa mkate tu bali kwa kila neno. Kwamba issue sio kubadilisha jiwe kuwa mkate. Issue nimemsikia nani? Fursa za kazi ziko nyingi. What forces you kuchagua hiyo kuliochagua? Nyinyi ni watu kweli mnaoongozwa na neno. Je, unapopata nafasi nne za kazi, ni nini kinakuja rohoni kwako kinachokufanya uchague kazi A na kazi B unaacha? Je, ni mshahara au neno? Kwa sababu tunarudi pale pale, mtu hataishi kwa mshahara, mtu hataishi kwa mkate. Manake salary should never be the reason why I chose what I chose. Kwa sababu kitakachokufanya wewe ulast kwenye kazi yoyote. Ndio maana unaona tunao walokole wengi walipataga kazi mbili alafu wakachagua chaka. Kazi waliochagua wakaenda wakakaa, baada ya siku kadhaa ikafa au wakafukuzwa au wakapata shida katikati. What makes you to choose whatever you choose? Tuko na wataalamu kibao siku hizi wa ndoa, wa mahusiano, wanakuambia hakikisha mwanaume angalau awe na hali ya kujiweza. Mtu hataishi kwa mkate. Unapomwacha Josefu unamchukua Jofu. Haleluya. Ni nini kilichoamua? Bali kwa kila neno litokalo. Sasa because tuko kwenye ulimwengu ambao uko busy, it's very obvious kulikurupua haraka haraka. Na alafu naambia hivi, midhali moyo wako umempenda. Who says so? Nani alikwambia Adam alimpenda Eva? Midhali moyo wako umempenda, nenda. Bali kwa kila neno, kwa kila neno. Mtu hataishi kwenye ndoa kwa upendo tu, bali kwa kila neno. Mtu hataishi kwenye biashara kwa mtaji tu, bali kwa kila neno. What will make you last? Unajua impact can be once. Impact inaweza ikapigwa moja pa ukapotea kwenye game. For impact to be real, it has to last. It has to last. Iwe ni ya kudumu. Maana tunao watu wengi wamepiga show moja tu ba wakapotea. You have to last. 10 years from now tukuone ulipogonga ile show mwaka 1910, baada ya miaka 20 ijayo inapokuja 1920 tunaona kile kitu alichokianzishaga sio tu kimedumu, kimezalisha na vingine pia. Hallelujah. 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 Mgonge jirani yako mwambie najua unasubiria kichwa cha somo. Kichwa cha somo ni impact. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. So unapoletewa maneno ya Mungu kila siku na watumishi wa Mungu, program mbalimbali zimetengenezwa kwenye huduma hii ambayo imejaa neno.
Sio kazi ndogo kujiandaa kwenda kuhubiri madhabahu moja ambayo na Apostle Ndege anakuja kuhubiri. Sio kazi ndogo ujue. Lazima uelewe hapa nimefanya assignment kubwa sana mtu wa Mungu. Yaani nimepiga push up nyingi sana. Nyingi sana. Tafsiri yake nini? Nakwambia hivi, unapokaa kwenye huduma ambayo, I'm a man of the word, so I know. Unapokaa kwenye huduma ambayo neno kwao ndio msingi wa huduma hiyo, you must be very careful. Ni nini kinakuwa addressed kwangu? Ni nini, ni transformation gani inatakiwa itokee? Sio tu ya tabia. Ndio maana tuna walokole wengi wana tabia nzuri ila hawana hela. Narudia tena, Jesus addressed three things. Nafsi yako, pale mauchungu uchungu, sijui mahisia hisia, sijui kusamehe pale. Spirit yako, kukaa vizuri na Mungu, mahusiano yako na Roho wa Mungu. Alafu cha tatu, financial life. Huyu kipofu aliyekuwa amekaa kwenye kando ya njia. Naruhusiwa kushuka chini? Oh, hallelujah. Huyu kipofu Bartolomayo alipopata tiba ya kupona macho, au niseme fursa ilipokuja ya yeye kuponywa. Thank you. Asante sana mtu wa Mungu. Asante sana. Kushukuru sana ndugu yangu. Barikiwe sana. Serikali ya Jamhuri ya Muungano ina watu makini sana. Hongera. Bwana asifiwe sana. So, huyu mtu wa Mungu aliposikia nafasi ya kuponywa na Yesu imetokea, fursa. This man aliuliza kwanza, alisikia tu watu wanapiga makelele. Unajua ni kama geukie nakwambia kama zali. Haleluya. Kama zali limemtokea, ba anasikia makelele. Oh, oh, siaoni. Oh, oh, oh. Akauliza, oya. Kuna nini? Akamwambia Yesu wa Nazareti anapita. Akasema yule wa Galilaya anaponyaga na watu, anafufua. Yesu unirehemu. Akamwambia nyamaza mwanangu, unaharibu msafara wa watu. Ni sawa sawa na mtu ambaye ana hijack the convoy ya president au convoy ya mtu maarufu. Unajua watu watamweka pembeni. Na actually sio wanafunzi wa Yesu waliomnyamazisha, no, raia wa kawaida. Bwana asifiwe. Nyamaza. Jamaa akasikilizia tena. Akaita tena Yesu. Kulikuwa na watu wengi wanapiga makelele. Kulikuwa na msongamano wa watu wengi. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba Yesu alimsikia sauti yake. Yesu alikuwa anajua anachokifanya. Kwa hata alipompita alijua anachokifanya. Kwenye lile zogo lote lile zogo, imagine zogo la Kariakoo, alafu niambie tu mtu anaita Yesu, alafu wengine wanamnyamazisha, alafu katikati ya hilo zogo alafu useme hivi Yesu akamsikia. Kama alimsikia, alimsikia kutokea mahali pengine, from within. Akasema mleteni. Yesu akasema mleteni. Aliposema mleteni, Biblia inasema wale wale waliomnyamazisha wakamwambia hivi, jitie moyo, anakuita. Ndio maisha yalivyo. Maisha watu hawatakuelewa mpaka utoboe. Kwa hiyo ukisema mimi najitahidi sana lakini naona wewe hawakuelewi mpaka utoboe. Nakwambia mimi. Ndio kile nakwambia kwenye maisha, kama hautapiga impact hatutakuelewa. You will only be understood when you start making an impact. Yaani lugha pekee watu watakaoielewa kwenye maisha yako ni matokeo. Asante sana mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lugha pekee watu watakaoielewa ni ile uliotoboa. Bwana asifiwe. Sasa mimi naamini kesho nitapewa nafasi tena nyingine. Kwa hiyo kesho ndo tutaelezana kutoboa tunatoboaje. Hilo li impact sasa tunali impactije. Ila leo nakupa utangulizi na vuruga kwanza moyo wako. Ni vuruge kwanza. Ukilala hivi unaniota. Nakushtua. Hoya. Amka, unaona? Haleluya.
Bwana asifiwe. So wanamwambia hivi, simama anakuita. Akasimama jamaa. Akaenda. Akambeba, obvious alikuwa anamuongoza, macho yake hayaoni. Akafika kwa Yesu. Now listen to the question of Jesus. Umeniita. Umeniita. Umesema nikusaidie. Ndivyo ambavyo wengi mnaomba. Ni maombi yale. Yesu, Yesu, Yesu. He was praying. We have a lot of fasting guys humu ndani. Tuna watu wanaompenda Mungu, wanaomtafuta Mungu, mnakuja na kanisani. Yesu, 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 Yesu. Then Jesus is standing before the guy, anamuuliza, niambie, unataka mimi Yesu nikufanyie nini? What an opportunity. Sasa naomba kila mmoja wetu afikiri moyoni mwake. Yesu usiku huu anamtokea mbele yake. Alafu anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Then utagundua siku zote ulikuwa uombi. Siku zote ulikuwa unajifanya na maombi mengi ila una. Yaani we imagine, assume now Jesus. Dada yangu naitwa nani, mtumishi wa Mungu? Catherine. Nataka mimi niwe Yesu. Sawa? Sio niwe mfano wa Yesu, mimi niwe Yesu. Si anakaa ndani yangu sasa? Ndio mimi mwenyewe. Unataka nikufanyie nini? Hapo anajiuliza, huu ni mfano au ni kweli? Hilo swali tu peke yake linaonyesha kabisa huyu anawaza hapa, anawaza ina maana Yesu kweli. Lakini alipotoka nyumbani, na tukimaliza hii kongamano watasema hivi, Mungu alituhudumia. Lakini sasa alikuja akasimama mbele yake. Tatizo la Mungu leo kavaa shati na jeans. So anajiuliza ndo yeye au ni Pastor Tony? Unataka nikufanyie nini? Badilisha maisha yako yaweje? You see, that's the problem. Hayo majibu sio ya kwako. Umejibia watu wote humu ndani. Ngoja nikupe majibu yake. Anataka Yesu abadilishe maisha yake yawe kama alivyoyakusudia yeye. Yesu hana kusudi lolote la kwako. Amekuamini alivyokuweka hapa, akasema hivi, ilime bustani na kuitunza. Utakavyoilima mimi sijui. Ukiamua kutumia trekta sijui. Ukiamua kutumia jembe sijui. Mimi nataka uilime bustani na kuitunza. Period. Namna ya kuilima bustani na kuitunza. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa. How they will live down here is up to them. When they want to access heaven, they will ask me. Lakini mbingu ni mbingu za Bwana na nchi amewapa kina nani? Mnaijua hiyo Zaburi? Mnaijua hiyo Zaburi? Zaburi ya ngapi? 115 mstari wa 16. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Na ndiyo maana tunao watu ambao wanatuloga na Mungu ni kama amenyamaza. Wanatutukana na Yesu yuko ndani yetu na Mungu ni kama amenyamaza. Muone ile issue ya Goliati na Daudi. Samueli wa kwanza 17. Biblia inasema Goliati alitokea akayatukana majeshi. Tena anasema hivi, leo hii nayatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Wana wa Israeli wamekaa pale wanadhania Jehova atashuka. Hakushuka. Nyamaza kimya. Hakushuka. Mungu hakushuka. Goliati anatukana siku 39. Anatukana. One day akaja janki, sema janki. Sema janki. Kaja janki mmoja kutokea nyumbani kwao, ameleta chakula cha kaka zake. Kafika pale kwenye uwanja wa vita, alafu anasema hivi, ni nani atakayeiondolea Israeli? Jamaa hakuomba, hakufunga, hakumuuliza Mungu, Bwana, je, makusudi yako hapa nifanyeje? Anasema hivi, Goliath anasema hivi, huyu ni nani? Anauliza kwanza, huyu ni nani? Imagine madeni ulionayo, imagine issues kazini ulizonazo, imagine ugonjwa ulionao, alafu unauliza wewe ugonjwa ni nani umekaa humu ndani? Who are you? Haya madeni ni nani? Meanwhile, wapendwa, wanasema hivi, Bwana nakusubiria unipe kusudi lako. Kusudi. Daudi anasema hivi, huyu Mfilisti asiyetahiriwa ni nani? Wanamwanza kumwelezea CV yake. Huyu jamaa amepigana tangu utoto wake, amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi. Daudi akasema atapewa nini? Look at the man. He never even prayed. Hakuomba, hakumuuliza Mungu, je Mungu unapenda nimuue Goliati? Je Bwana unieleze. Je unapenda niingie vitani? Je Mungu kama ni kusudi lako kweli mimi niende, niambie. Mwae kuona vile mnavyojiulizaga, Bwana, je niende Mwanza, niende Mbeya? Wapi Mungu, wapi? The man never asked. He went straight forward. Anasema ni nani huyu? Wanaanza kumwambia huyu ni Goliati na alipigana vita tangu utoto wake. Akasema hivi, atapewa nini? As far as he was concerned, the war is over. He's asking now for the reward. Anapewa nini? Why do you pray what you pray? Look for the reward, man. Atapewa nini yeye atakayeiondolea Israeli aibu hii? Wakaanza kumtajia sasa mzigo. Kwanza kabisa familia yake itakuwa huru. Maana yake nini? Hawatalipishwa kodi. Kwa swala tu la sisi kulipishwa kodi linatosha kabisa kutupeleka kwenye maombi. Anasema familia yake itakuwa nini? Huru. Alafu mtu huyu familia yake itakuwa rafiki wa mfalme. Pili, tatu, atapewa mtoto wa mfalme. Daudi anasikilizia tu. Alafu anasema mfalme atamtajirisha. Daudi akasema I'm ready. Nimemeasure. You see, the guy who never asked the Holy Spirit. Hakusema Roho wa Bwana sema nami. Sema nami Roho wa Mungu, je niende au la? Can you imagine? In his heart he knew Bwana ni jabari langu. Bwana ni ngome yangu. Watendao mabaya wajapo nikaribia wataanguka na kujikwaa. Yule jamaa kukutana na Goliati hivi na hivi. Alipokaribia alianguka na kujikwaa. Yaani kabla hajafika Goliati aliangukia kule. In his heart, ndani ya moyo wake alishamaliza. Unataka nikufanyie nini? Muwaze Bartolomayo afike mbele za Yesu akiwa haoni, alafu aseme hivi, nataka unipe kusudi la moyo wako juu yangu. Na Yesu anamwambia hivi, kusudi la moyo wako juu yangu, kusudi la moyo wangu juu yako ni wewe ubaki kuwa kipofu. Bartolomayo, kwa heri. Ni nani ajuae? Mwaze Ayubu anateseka kwenye majipu na mateso, alafu anamuuliza Mungu, Mungu niambie, nataka kusudi la moyo wako. Mungu anamwambia kusudi la moyo wangu mimi ni kumuonyesha shetani kwamba wewe unanicha vizuri. Kwa hiyo kichapo unachoendelea kula Ayubu, kula. Do you know kitabu cha Ayubu hakikuisha kwa utaratibu maalum? Mungu aliingilia kati alipomsikia jamaa analalamika. Ndio Mungu kuingia kati na kusema hivi, ngoja. Tulia basi nikwambie. Niambie nani kaumba. Maana jamaa alikuwa anasumbua. Alikuwa anasumbua kama kwenye malango ya mbingu anasumbua. Shetani hakuwa amemaliza. Shetani hakuwa amemaliza. Kwa sababu light shetani angeenda kuomba tena option nyingine. Kilichomfanya Paulo aseme hivi, Paulo alisema hivi, majaribu hayakuwapata nyinyi isipokuwa ni kawaida ya nani? Ya wanadamu. Alafu akasema hivi, pamoja na lile jaribu, yeye Mungu atafanya mlango wa kutokea ili msije mkajaribiwa kupita. Kwa ukiuona mlango, sio kwa sababu umeomba sana.
Ukiona mlango sio kwa sababu jaribu liliisha. Ukiona mlango umepimwa nguvu zako, akaona usije ukazingua. Biblia inasema atafanya mlango ili tusije kujaribiwa kupita tuwezavyo. Kwa kinachomalizaga majaribu sio kama majaribu yameisha. Kinachomalizaga majaribu ni kwamba tumepimwa nguvu zetu tukaonekana hapa, akiendelea zaidi ya hapa tumekwisha. Kwa anaishiaga hapo. Nani anaelewa ninachokisema? Kwa hiyo God is expecting us. Mungu anatutarajia sisi kwa akili yake aliyoiweka ndani yetu, kwa neno lake, kwa neno lake, kwa neno lake. Narudia tena, kwa neno lake, kwa neno lake. Akili yetu itakuwa akili yake. Tutajua tayari yatupasayo, tutajua tayari yaliyo haki yetu. Kwa hiyo hata akituita mbele zake akasema unataka nikufanyie nini, straightforward, a millionaire. Nimeuchoka umaskini. Poverty is not my level. You have called in me into riches and virtue. Unataka nikufanyie nini? Sickness is not my level. You see, imefikia mahali sasa watoto wa Mungu tunaona kama kuugua ni sehemu ya mapito. Kupitia vipindi fulani tunasema hivi, yumkini kwamba Bwana akali kutaka mimi nami nipite hapa. Ile life transformation course inakuonyesha njia, inakupitisha kwenye maneno ya Mungu na mafundisho yake, ili kwamba Mungu kwa makusudi yake tuone alilolikusudia kwenye maisha yetu mchana na usiku. And then we claim that. We claim that. Yani ungesema tu moja, amesema yeye ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unataka nikufanyie nini? Sitaki kupungukiwa. As straight as it. Yani usione haya kumuomba Mungu vitu vizito. Hiyo impact unayoisema utaisikia tu kwenye nani, kwenye bango lile. If you won't choose to go in hard miles with him. Mhubiri mmoja wa zamani, I'm a preacher, so I read stories of other preachers. Anaitwa Charles Finney. He was a very prayerful man. Alikuwa anakaa Uingereza. That man alikuwa na uwezo wa kuomba kipindi cha baridi kali, akipiga magoti namna hii akiwa anaomba, akiomba, lile eneo analoombea linageuka kutoka kwenye barafu kuwa maji. And the man had his own heat upon the ground by prayer. Naelewa ninachokisema? That was the man. Now siku moja akaomba, akasema, God, give me Scotland or I die. Asking God for a city. Jamaa anaomba. Anaomba. Daudi kwenye meditation zake nyingi, siku moja Mungu akamwambia hivi, niombe nami nitakupa mataifa. Ule sio wimbo. That man was writing from his meditation. Mungu anamwambia niombe nami nitakupa mataifa. Now that guy niliyokuambia mhubiri, yeye aliomba nafsi za watu. But you're a business person. Ask God for a nation. Ask God for a city. How comes mimi nauza vitenge au nauza viatu, halafu mji unapita tu, yani unapita kama mimi sionekani? What are you asking God for? Hello? Naongea na watu hapa? Nauliza, naongea na watu? Neno la Mungu ndani yetu litu challenge. Litu challenge. Sio tu kufanya alichosema, kuwa alichosema.
Tutakuwa vichwa na sio mkia. Isiwe wimbo. That should be our life. Impact inayosema pale sio tu ya maneno. It is impact that is caused by the word. The word in us is supposed to be very transformative kiasi kwamba inaingia ndani yetu to the extent hatuwezi tena kusiz isipokuwa kule kuwa kile kile neno linachosema. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Siwezi kuwa pungufu ya neno. Sema tena kwa jina la Yesu. Nitakuwa kile kile neno linachosema. Na siwazi mara mbili. Yani we have to reach level hatujishtukii. Hatujishtukii kumwambia Mungu, I need Tanzania with his people. I need Dar es Salaam with his people. Unakaa Iringa, unasema naitaka Iringa na watu wake. Weka botiki yako mahali hapo, dai Iringa. Weka saluni yako mahali, dai Iringa. Weka restaurant yako mahali, dai Iringa na watu wake. Watu waambiana kuulizana, kuna mlokole mmoja jamani anauza. Wakija kuuliza maswali wanaambia transformation course. Alipokuja Bartimayo kipofu, Yesu anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Jesus was straight and Bartholomew was straight. Akamwambia hivi, nataka kuona. The man, remember, was a beggar. Kumbuka huyu jamaa alikuwa ni ombaomba. Kitu nilichotaka kuaddress hapa ni kwamba yes, hakumwambia Yesu nataka hela. Ni kama jamaa alikuwa anasema hivi, nikiona tu, mimi nikiona tu mzigo umeingia. Nakupa mfano wa pili. Unamkumbuka yule kiwete aliyekuwa kwenye mlango wa mzuri, aliyekuwa na kina Petro? Anafika pale, Petro anamwambia leo hii hatuna fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho. Alafu akasema kwa jina la Yesu simama uende. Watch this. Kiwete akasimama, alafu akaingia ndani. Kiwete aliposimama hakuchukua bakuli la fedha. Why? Because alijua mimi kilichonizuia ni miguu tu. Maana yake nini? Kuna vitu viko kwenye maisha yetu, if we don't deal with them, kama tutaruhusu neno livishughulikie, hela haiwezi kuja. Kuna vitu leo hii tunavyo kwenye miili yetu, kwenye maisha yetu, kuna tabia tunazo kwenye maisha yetu, kwenye miili yetu ambazo tuna struggle nazo wakati tunaombaomba, but when they are dealt with. Petro akumwambia yule jamaa hivi, tunakuponya afu tunakupa mtaji. No. Aligongwa muujiza wa miguu akatupa na hela. Kwa sababu gani? Anajua kabisa hapa hela ishaka. One miracle that changed everything. Manake neno likija kwenye maisha ya mtu halimbadilishi roho yake tu, halibadilishi nafsi yake tu, linabadilisha na uchumi wake pia. Watu wa Mungu, impact ya kiroho peke yake bila kuwa na impact ya maisha ya kawaida haijawa impact bado. Haijawa impact. Yesu alionekana kuwa na influence. Actually, hili neno impact ukilichunguza ndani zaidi linatengeneza neno linaitwa influence. Uhuwezi ukawa na impact ukakosa influence. Huwezi ukawa na mguso kwenye jamii yako alafu ukakosa ushawishi kwenye jamii yako. Mtu yote ambaye anagusa jamii kwa nguvu ana uwezo wa kuishawishi jamii iende vile inavyotaka. Niwahi kumwambia mtu mmoja, fikiri hivi kwenye maisha yako. Watu wote ambao wanarani uchumi wa mkoa fulani, wote wanaorani uchumi wa mkoa fulani wawe ni watu wa dini fulani au watu wenye imani fulani ambayo sio ya Mungu au sio ya Kristo. Alafu wanahitaji labda la kupitisha barabara kuelekea kwenye jengo lao la ibada. Wanafika pale wanasema hivi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi tutajenga barabara yote ya mtaa huu. TARURA watu achie, TANROADS watu achie. Sisi tumechanga hela zetu na bilioni 3 za kujenga barabara hii. Ila tunaomba, tumeona kuna kanisa kako pale pembeni pale, tunamuomba mchungaji Mwakipesile Mwakatuntu atuondolee kile kidude, tupitishe. Huyu mchungaji tampa kiwanja sehemu nyingine. Imagine lile eneo ni strategic labda kwa ajili ya kuvuna nafsi za watu. Lile eneo ni strategic labda kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Yesu. Labda yule mchungaji alipokuwa amekaa pale, kwa sababu ya maombi yake uchawi ulikuwa unaharibiwa. And then these guys are coming with money, not with Jesus. With money, not with the power of the Holy Spirit. With money.
They are coming and they say, we have 3 billion Tanzanian shillings. We want to cross the road here. Alafu mchungaji Mwakatuntu tutampa eneo lake. Mchungaji Mwakatuntu atasemaje na washirika wake? Anaambiwa mchungaji Mwakatuntu usijali. Mkuu wa mkoa anajaribu sasa kumshawishi mchungaji Mwakatuntu. Usijali, hawa watu wana hela, watakuhamisha hapo, watakujengea na eneo zuri na kanisa lako litakuwa nzuri. Mchungaji Mwakatuntu anasema kiara utufigwe. Hajui kwa nini Mungu alimweka pale, na kwa sababu hana influence, hana ushawishi, hawezi kugoma, hana ushawishi, hana majibu kwenye society. Kwa hiyo wanamuondoa pale, wanampeleka Zunzungu, wanamjengea. Anasikia raha kuwa na kanisa zuri, but you don't know pale Mungu kumbe alimweka strategically ili kuzuia uchawi wa eneo, ili kuzuia uharibifu wa eneo, ili kuzuia mabaya ya eneo. Mungu alimweka pale strategic kama liwe lango lake Mungu kushuka kwenye ule mji. Mungu ashuki kwenye mji kwa sababu mji ni mzuri. Mungu anashuka kwenye mji kwa sababu kuna aina ya watu ndani ya huo mji. Men are the one that cause God to drop down. Hallelujah. Geukia jirani yako mwambie wewe ni lango la Mungu kuingilia kwenye mji wako. Tikise mwambie oya unaelewa? Si usukume huyo mtu, sukuma kabisa, mwambie unaelewa wewe. Mwambie wewe ndio lango la Mungu kuingilia kwenye mji wako. Unafanya nini sasa? Haleluya. Haleluya. Kama kuna maajabu yatafanyika kwenye jamii zetu ni kwa sababu watu walio na Mungu watakusudia kufanya hayo maajabu. Lakini kama na wenyewe wamekaa mahali wamejifungia, wanamsubiri Bwana ashushe. Dada leo utakoma. Bwana ashushe kusudi lake. Too late. Too late. Imagine Goliath anatukana 39 days. 39 days. Just because there was no a young man ready to stand for God. Daudi anasema no. Anapewa nini? Akaambiwa vitu atakavyopewa. Baada ya kuambiwa yale ambayo atapewa, Daudi akamwambia mfalme, naomba ruhusa niondoe hii aibu. Daudi anaita aibu. Ni mambo gani ya aibu kwenye familia yenu yapo na unamsubiri Bwana ashushe kusudi lake? Huenda Mungu ameruhusu sisi tupitie hii kama kitu cha ukoo. Huyu mtu anayesema haya, anayesema atapewa nini, huyu jamaa, ukisoma Zaburi zake, Zaburi ya 51 anasema hivi, mimba yangu ilitungwa hatiani. Manake in other words, the past of David was never in his mind. Mjaelewa. Mimba ya mama yangu mimi hainihusu. Alitungwa hatiani hainihusu. Ninachotaka ni kuiondolea Israeli nini? Kamdondosha Goliati wa alivyomdondosha chini, raia wanaimba. Yaani kuna tukio ukifanya watu ndio wanaimba, sio wewe. Nyinyi wengi mnaongea sana. Mnaongea sana. Mathayo 6 mstari wa 8, Luka 7. Hayo maandiko uyaache kuyaongea kwa watu. Saa hizi hayo maandiko ya kupropel kufanya kitu. Jifanye hujanisikia hivyo hivyo, narudia. Haya maandiko uyaache. Unajua hata Luka 8 nasema, hata Mathayo 6, This time haya maandiko ya kusababishia msukumo wa kufanya maamuzi magumu. Kuna moves miguu yako inatakiwa ipige. Kuna hatua upige, sio kwa sababu una maumivu au una raha, ila kwa sababu kuna andiko linakusumbua huku moyoni. Huwezi kutulia mpaka limetimia. Anasema nitatuliaje ikiwa Bwana amenipa agizo? Haleluya. Yeremia anasema kila niliponyamaza, kila nilipojaribu kunyamaza, Kuna kakitu nilikasikia kwenye kambi la vijana la Living Water Center. Kila nilipojaribu kunyamaza, ile kambi ya mwezi wa 9, kuna kitu kilikuwa injected ndani ya mwili wangu. Kila nilipojaribu kupotezea, anasema neno lake lilikuwa ni kama moto ndani ya mifupa. Hajasema moto ndani ya ulimi. He was a prophet. Lakini angetakiwa kusema moto ndani ya ulimi. Alisema moto ndani ya mifupa. Maana yake nini? My bones were moved to act. Yeremia anaambiwa na Mungu kwenye one of the chapters za kitabu cha Yeremia, anaambiwa hivi, nenda kwa ndugu yako, binamu yako, kanunue kiwanja. Mungu ametoa maagizo. Wewe unafanya ardhi. Anaambiwa kanunue kiwanja, katafuta na mpimaji, tafuta surveyor, nenda kapime, kapime, kapime. Kaenda, kapima, kanunua kiwanja. Alafu ananunua kiwanja, watu wanapelekwa utumwani. Yeremia anasema umenidanganya. Kwa sababu wakati anaambiwa ni nunua kiwanja, yeye kwenye moyo wake alijua mambo yatakaa fresh, ardhi tutabaki nayo. Sasa hivi anaambiwa hivi, watu wanaenda utumwani. Yeremia anasema umenidanganya. Mungu anamwambia no, surely, surely kama roho yangu ishivyo, mahali hapa tena patakaliwa na watu. Kwa hiyo hakununua kiwanja kwa sababu mazingira yalikuwa mazuri kununua, kwa sababu actually watu walikuwa wanapelekwa utumwani. Alinunua kiwanja kwa sababu neno lilikuwa ni kama mifupa. Lilikuwa ni kama mifupa. I cannot be poor. Kwa sababu nalo neno linaniambia hivi, Mungu wangu atanijaliza mimi kwa kadri ya utajiri wake kila ninalolihitaji. I just can't be poor. Kila nikizuga kusema kwamba fresh tu, hata nikiwa saizi ya kati poa, Mungu ananiambia wewe ni kichwa na sio mkia, acha ujinga. Mungu, mwambie yako, Mungu ametuambia sisi ni kichwa, sio kiwiliwili. Kwa ukiwa namba 6 namba 7 bado wewe sio kichwa. Amesema mimi ni kichwa na sio kichwa kwenye biashara, kichwa. Kama kuna ndoa njema kwenye familia yenu, you are the best. Kama kuna kazi, you are the best. Kama kuna biashara kwenye mtaa, you are the best. Sema I am the best. Maneno haya ambayo yananenwa na watumishi wa Mungu kwenye maisha yetu kila siku. When you hear, unapomsikia yule mama anazungumza pale, unapomsikia yule baba anazungumza, unaposikia wachungaji wanazungumza kwenye branches zetu mbalimbali, unaposikia wanazungumza, what are you pushed to do? Are you just listening for the sake of listening? Na kusema unajua sisi mwana, unajua sisi Living Water, sisi tunamshukuru Mungu ni watu wa neno. Is that word doing anything in your life? Is it doing anything in your life? Hallelujah. Sema kwa jina la Yesu. Neno la Mungu halitaniacha salama. Lazima liniletee shughuli. Sema lazima liniletee shughuli. Lazima linigeuze kuwa shughuli. That's the meaning of impact. Watu tunaowasoma kwenye Biblia, they were never genius. Hawakuwa magenius hao. Unajua ni rahisi kusema hivi, ai, Yusufu alikuwa ni genius. Hakuwa genius, asikudanganye mtu. Farao ana declare, anasema. Na ile kauli ya Farao wengi wanadhania ni Mungu amesema. Sio Mungu, Farao alisema hivi, tumpate wapi mtu kama huyu ambaye roho wa Mungu, sio genius. Kwa sababu kumbuka Farao kwenye nchi yake aliwaita watu wenye akili watafsiri ndoto wakafeli. Because that was not function of the brain, it was function abakadosh. It was function of the spirit. Function of the spirit. Haya, wewe na Roho Mtakatifu mpaka saizi umevumbua nini? Wimbo mpya Tumekuja. Hallelujah. Tumpate wapi? Imagine Imagine mtu ambaye anaamini katika uchawi, anaamini katika, anawaangalia wachawi wenzie, anaambia wana, hapa tumepigwa, hatuna namna, huyu dogo lazima tumchukue. Ana Mungu, Mungu ambaye si wa kwetu sisi, sisi ni washirikina, ila hapa ili jambo letu liende, guys, tuairisheni, tusubirini mpaka atakapokufa. Ndio maana Biblia inasema akanyanyuka Farao asiyemjua nani, until the Joseph era ended. Mpaka wakati wa Yusufu ulipoisha ndo akaanzisha vitu vingine. But as long as he was alive, hakuna Mungu mwingine alikuwa anaabudiwa mjini. Hakuna, yani hakuna maelezo ya nchi ya Misri iliendeaje. Yani hakuna maelezo ya nchi ya Misri iliendeleaje baada ya Yusufu kuingia madarakani. Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na mixture ya miungu. Yusufu kaja mjini na Mungu wake na ana majibu. Na anaonyesha shows zisizo za kawaida. Mahali ambapo wamekaa ukoo wa kina Yusufu, rutuba isiyo ya kawaida. Ni nchi ya ugenini, hamwezi mkawapa wageni nchi nzuri kuliko ya kwenu. Lakini ghafla wale watu wameitani eneo kwa jangwa. Nakumbuka Biblia inasema hivi, jangwa ataligeuza kuwa nchi yenye rutuba. Maana yake ukimpa Myahudi mwenye Mungu ndani, haleluya, haleluya, mpe jangwa lolote anaigeuza kuwa rutuba. Mpe biashara yoyote iliyochoka anaigeuza kuwa biashara yenye faida. Mpe kazi yoyote iliyoharibika anageuza kuwa kitu chema. Unapoingia kwenye field fulani, kwenye biashara fulani, kwenye kazi fulani, unaingia kama nani? Unaingia kama Musa Furaha au unaingia kama Myahudi mwenye Mungu ndani? Sema naingia kama Myahudi mwenye Mungu ndani. Maana yake jangwa likiletwa mbele yako unaligeuza kuwa nchi yenye rutuba. You don't wait for his purpose there. You know what to do now. Kwa sababu unajua the Jew has stepped in. Myahudi kaingia hapo, mwenye Mungu kaingia hapo. Simsubiria ashuka nipe makusudi. Makusudi yangu mimi. Hey. Yeye amesema utakusudia. Ona? Yeye Mungu anasema hivi, utakusudia jambo nalo litafanya nini? Litafanyika. Alafu sisi tunasema hivi, Bwana tunasubiria makusudi yako. God is waiting you to kusudia, you are waiting God to kusudia for you. The mixture. Ndio kile yako mbie the mixture. Bartimayo alijua exactly, nikiona na hela nimepata. Jamaa hakurudi pale. Yesu akamwambia ona. Ona. Jesus never, you see, ni rahisi tu. Unajua siku hizi watu wanaomba sana mambo ya mali na nini. Bartimayo aliomba macho. Na Yesu akamwambia hivi, hayo mambo sio ya kiroho Bartimayo. Nilijua utaomba nipe macho nione ya roho ya mama shusho. Hallelujah. Yaani ni rahisi wapendwa kujifanya na spiritualize kila kitu. Rahisi sana. Bwana, nipe macho ya rohoni niweze kuona. Haya tu ya mwilini hayajakusaidia kitu mpaka saizi. Naona fursa unazipita, unataka macho ya rohoni. Wewe si utasumbua wewe. Hallelujah. Hallelujah. Gonge jirani yako kipepsi, mwambie ndugu yangu mpaka dakika hii umeona nini? Tangu umepewa macho umeona nini? Ninakuombea kwa Mungu kwa jina la Yesu. Kongamano hili likubadilishe kuwa mtu mwingine. Ukirudi kwenye mkoa wako watajua kuna mtu kaingia na ana neno ndani. Yesu anasema hivi, mimi nikikaa ndani yangu. Alafu anasema hivi, maneno yangu yakikaa ndani yenu, omba lolote. Unaelewa maana ya omba lolote? Maana hata ukisema hivi, God give me $1 billion business, akusema hivi, mimi nikikaa ndani yenu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni kiroho. Semeni Bwana, nataka unipe nafsi za watu. No. Mimi nikikaa ndani yenu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Hapo sasa mwanangu. Haya.
Jehova limousine, Jehova shamba la eka 100, Jehova biashara yenye faida. Haya, wale wazee wa Life Transformation Course, maneno yamekaa ndani yake hajakaa mpaka dakika hiyo. Umeomba nini? So ulihudhuria ile kozi kama formula, kama sheria ya dini yetu ya Living Water, ni lazima uhudhurie transformation course ili upate kuukulia wokovu. Baada ya kuukulia wokovu, pale kanisani ukajiunga na kwaya. Baada ya hapo unamwamini Mungu kwa ajili ya hatua mpya. Look at us. Look at us. Angalia investment ya neno inayofanywa na watumishi wa Mungu. The man is so detailed to make sure he's giving you the raw word. The raw word. Over 20 years I've been listening to your father. The man never mixed. The man is never moved. Sticking to the word. Movement za watu zimekuja, za maji zimekuja, za mafuta zimekuja. The man is sticking to the word. Sticking to the word. Sticking to the word. Watoto wake sasa. Kuna mtumishi Ngandungwi huku mwenzangu ana upako. Unajua tunaangalia Roho anasema above the word. Yesu hakusema hivi, mimi nikikaa ndani yenu na mchanga wangu kaka. Mimi nikikaa ndani yenu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo litafanywa. Kaa hapo mwenyewe maneno kibao. Sasa kuna mawili. Either Yesu yuko ndani yako, maneno yake hamna, au maneno yake yako ndani alafu yeye hayupo. Yaani wewe kwako wewe lazima wewe nakwambia leo utatueleza. Lazima kuna kimoja hakipo ndio utuambie ni nini hamna. Kwa sababu na as far as I'm concerned neno najua lipo. Kwa mtuambie ukweli, mmeokoka nyinyi? Yesu yuko ndani kweli? We are the people of the word. Sisi watu wa neno tulipaswa sisi ndo tuseme katika jina la Yesu. Tunajua waweza kufanya mambo yote. Na leo asubuhi mimi na mke wangu kuna kitu tulikuwa kinatusumbua wiki nzima hii kuanzia Jumaa iliyopita. No, it was not last Friday. It was it Saturday? Wednesday. Leo ni lini? It was last Wednesday. Kuna simu fulani ya mtu fulani mkubwa alitutafuta. Katueleza vitu vingi, kaongea, kafunguka, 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 kafunguka. Kamsikiliza. Siku ya kwanza sikumpa jibu lolote, nikamwambia, don't worry, Mungu ana kitu cha kufanya. Kaipotezea. After 2 to 3 days akapiga tena. Kaongea. Monday akapiga tena. Kaambia mke wangu, this thing now start disturbing me. What can we do? Kwa sababu it seems like watu wanataka majibu. Do you see this thin human being? I won't tell you ni nani amepiga simu, of course. But it's the matter. It's a national matter. Unaonaje mtumishi wa Mungu? Tupe hekima yako kwenye hili. Tunataka majibu. Tupate tu direction. Tumeuliza uliza watu wengi lakini tumeona tukuulize na wewe. Nikamwambia mke wangu, mimi sina majibu. Ila mimi ndio hilo jibu.
Nikasema I will give one statement that will change the whole cause of the ship. Nikisema ship namaanisha government. Nikamchukua mke wangu nikamwambia let's go. Tukapiga magoti. Nikasema Bwana Yesu. Ile naanza kuomba, nataka kuliombea lile jambo, nikatolewa kwenye lile jambo kabisa. Nikajikuta naanza kusema hivi, Bwana, sikiza maombi yangu. Bwana, wewe unaweza kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sasa Bwana, naachilia nguvu itendayo kazi ndani yangu ili itende hayo mambo makubwa na ya ajabu mno. Halafu nikasogea mbele kidogo, nikasema Mungu, neno lako linasema Paulo na Sila waseme hii ni lugha yetu. Sasa wewe unafikiria walisema hivi kadabakabaro sharababa? Those people, Biblia inasema hivi, walisikia wale watu wakinena kwa lugha yao. Walikuwepo wa Barbaigi pale wakasikia, walikuwepo wa Ethiopia walisikia, walikuwepo wa Ghana walisikia, watu kutoka Kushi walisikia lugha yao ikitamkwa. Wale watu hawakusema robo shaka robo shaka, walikuwa wakinena lugha za mataifa ya watu. Na walikuwa wakinena nini? Biblia inasema walikuwa wakiyanena matendo makuu ya Mungu. So those people waliokuwa wamekuja Jerusalem siku ile walielewa. Nikamwambia Roho Mtakatifu, give me a language that these people will understand. Sha! Leo sasa mchana hiyo mtumishi, siona nimekuja kwa mkwara, nimetoa majibu. Nawaza moyoni mwangu, nawaza moyoni mwangu kama wote sisi tungekuwa tunajiona kwa namna hiyo. Nitakwambia what is our challenge. Challenge ya watu wenye neno nitakwambia. Pastor, challenge ya makanisa yenye neno la Mungu jingi ni moja tu. Many of them are not spiritual. They have the word but they are not spiritual. Usinipige mawe kwanza. Nisikilize. Hapa ndo kama ulikuwa umekaa na jirani amesinzia, mtia hata bao la mgongo. Listen to me. Najua pastor atanihifadhi, nisiwaangalie wasije wakazana na waangalia wao. Iko hivi baba. Watch this. Anakuja malaika Gabrieli, anamwambia Mariamu, umepata neema, halafu utapokea mimba. Sawa? Utapata mtoto. Sawa? Then malaika was about to go. Ameshafikisha ujumbe. Neno limeshahubiriwa chechi. Mariamu akauliza, nitakuwaje kichwa na sio mkia? Nimefanya paraphrasing of the verses, ndio? Mmeelewa? Si mmeelewa hapo? Umeniambia nitapata mimba. It's a miracle, mimi sijui mume. Lakini ujumbe kutoka mbinguni unasemaje? Nitapita juu ya maji. Ujumbe kutoka mbinguni unasemaje? Nuhu safina yake ilielea juu ya maji. Yaani biashara ya, tumie mfano Edina. Biashara ya Edina itaelea juu ya mawimbi. Wakati biashara za wengine zinazama, ya kwake itaelea. Yaani safina ya nani? Ya Nuhu. Maana ndio neno linachotuonyesha. Neno linachokuonyesha ndio linachokupa. Kama uliona safina ya Nuhu inaelea, maana yake biashara yako inaweza ikaelea wakati za wengine zinazama. So the word has come now. Neno limekuja. Linasema hivi, it is possible for you to be the head. Wewe Mungu amesema utakuwa kichwa na sio mkia. And then unaondoka tu. Utakuwa kichwa na sio mkia. No, no, Biblia inasema Mariamu akauliza, litakuwaje neno hili? Maana mimi sina mtaji. Maana mimi sina hela.
Wewe unakuja kuniambia hivi Mungu atakupa nyumba. It is okay. It is possible guys. It is possible. Siku moja nilimsikia baba mmoja anasema hivi, watu wanakudanganya wanapokuambia utapata nyumba. Nikamwambia bro, inawezekana. Kwani Wayahudi walipata nyumba kutoka wapi? Si Mungu aliwaambia mtapata nyumba ambazo hamjajenga nyinyi? It is possible. Wewe ukiona haiposibiki ni wewe mwenyewe. Geukia nakwambia hii inaposibika kabisa. Hallelujah. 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 So unaposikia nabii wa Bwana anadondosha au mtumishi wa Bwana au mtume wa Bwana anaposema hivi pokea nyumba, sio kwamba haiwezekani, wao wanadanganya, hawadanganyi wale majamaa. Nakwambia mimi hawadanganyi, mimi mwenyewe si nimeishi maisha hayo. Mimi nimekula vingi tu ambavyo sio vya kwangu. Kibao mpaka kesho mzee, mimi nakusanya viwanja. Miaka mitatu kutokea sasa hapa Morogoro, mimi nitakuwa tajiri manyumba. Hapo sijanena kwa imani. Jamani, hapo sijanena kwa imani. Hapo nimenena matendo ya kawaida. Sio ya imani hayo. Yaani ni matendo ya portfolio zangu. Ukiniuliza nimefanyeje fanyeje, nitakupa formula. Wayahudi wote, wote kuanzia Abraham hawakuwahi kununua viwanja. Abraham anatembea, anaenda, Mungu anamwambia hapo ulalapo nimekupa. Hai. How? You see? Haya maneno tumefundishwa tujafundishwa? Yapo kwenye Biblia hayapo? Walokole wangapi wana viwanja? How many? Wangapi wana viwanja? Anamwambia tembea mapana na marefu. Haya. Mnaambiwa kila siku litendee kazi. Yule mama namsikizaga mama Ndege mimi. Litendee kazi neno. Wewe unaambiwa hivi kuna kiwanja kiko Makutupola, unasema mimi sina hela. Umeona ulivyo na matatizo. Abraham alipoambiwa kuna kiwanja kiko pale Gerari, aliulizia hela? Aliambiwa hivi simama, katembee mapana. Wamekwambia kuna kiwanja kiko Chanika, sema nakuja kukiona. Mnaelewa ninachokisema? Mnaelewa ninachokisema? Je, sisi tulioandikiwa mahali pale unapopakanyaga nimekupa. Kwenu hilo andiko linatimia saa ngapi? Mkiwa mmesafiri mmehamia kituo cha kazi kipya. Sasa Bwana mahali hapa umenipa. Ili umepewa ofisi ya watu tangu lini? Ofisi ni ya TRA au ya CRDB, wewe unakazana. Mahali hapa Bwana ulipo umenipa. Anasema mahali hapo, kila mahali mtakapokanyaga na miguu yenu. Nimefanya nini? Nimefanya nini? When do you believe that word? Ni rahisi kuamini Bwana amesema usizini. Aliyesema usizini ndo aliyesema mahali ulipopakanyaga nimekupa. Kwa nini la usizini linasumbua, lakini hili la kutokushika chochote cha muone hana ardhi huyu. Hana. Anaogopa kuzini ila haogopi kutokumiliki ardhi. Na aliyesema mahali hapo unapopakanyaga nimekupa ndio huyo huyo aliyesema usizini. Kwenye swala la uzinzi muoga, lakini kwenye kumiliki. Ndio maana Yoshua akasema mpaka lini mtakuwa walegevu kwenye kumiliki ardhi aliyowapa Bwana Mungu wenu? Kwa hiyo ardhi Bwana alishawapa, ila wajamaa walikuwa ni walegevu kwenye kumiliki. Anasema until when you are going to be slack. Hamjui imetoka wapi hiyo? Ipo Yoshua 6 sijui. Yes, nimesoma nani life transformation course. You are supposed to know that. So, Pastor, tunaponyana mioyo na maumivu ya moyo, tunasaidiana kusamehe, ila hatusaidiani kwenye kumiliki na kutawala. Why? Because kwenye akili zetu tunaona, we are waiting for. Leo nilikuwa nasoma kitu fulani, alafu nikasikia sauti nasema ndani yangu, watu wengi wanatamani kifo ndio kiwe deliverance yao, lakini sio Yesu.
Ndio maana unaona watu wengi wakipitia vipindi vigumu wanasema bora nife. Why? Because they think when they die they will be delivered. No, Jesus the deliverer, not death. Huh. Vidonge kupu. Unasubiria kufa. Hufi na we hautakufa. Na hivi umesikiza neno muda mrefu. We hata unywe madonge hufi. Hufi, yani cha msingi tumbo lako litafurukuta furukuta na Mungu atahakikisha na kunyoosha. Tumbo linakuma, linauma, linauma. Oh, bora nife, bora nife, bora nife. Malaika huko mbinguni anasema ufi, ufi. Na neno lote hilo. Ufe na neno lote hilo. Huo mneno unaupeleka wapi? Huko mbinguni hamna mahali pa kutimiza neno. Maneno yote tunatimizia huko huko duniani. Hivi nikuulize swali. Tulivyoandikiwa habari za Ayubu kwa mfano, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi. Jina lake alikuwa, mtu huyu alikuwa mwelekevu mmoja aliyemcha. Alafu kinachofuata nini? Mali yake ilikuwa, sio kiroho chake kilikuwa, sio kanisa lake lilikuwa, mali, mali, mali. No wonder the Bible anasema hivi, mmoja aliyemcha Mungu. God is not after many people. One guy with a lot of money who can swipe the whole city. I'm challenging you. Hilo neno la Mungu huko ndani libadilishe miamala kwenye benki. Hilo neno la Mungu huko ndani libadilishe mazingira ya nyumbani kwako. Hilo neno la Mungu huko ndani libadilishe muonekano wako wa nje. Okay. Okay. Tuongeeni ukweli. Naombeni mnijibu wale tu ambao wamekaa na Apostle Ndegi miaka 20 iliyopita. Nyosha mikono. Miaka 10 iliyopita. Kama umekaa na Apostle Ndegi miaka 10 iliyopita, nyosha basi vizuri. Shusha. Mnijibu nyinyi. Yule mzee anazeeka. Mnafikiri ni losheni zenu hizo za 200,000? The word is working in him. The word is working in him. I was reading something today. Nikasoma nikagundua kwamba God is not waiting for our explanation. God is waiting for our revelation. Mungu asubiri excuse zako. Mungu anasubiria ufunuo wako kwenye jambo lako. Kwa kimeo chochote ulicho nacho, kiwe ni cha afya, cha fedha, Mungu asubiri. Mungu unajua, Mungu. Mungu anasema hivi, nimeona. Anasubiria useme hivi, Mungu nimeona kwenye neno lako umesema. Your revelation. Your revelation. Muulizeni mzee, si mnakaa na nyinyi. Sisi wengine tunamuona kwa mbali tu. Muulizeni mzee, mzee samahani, ulioanza nao na wenyewe wana mwili kama wa kwako. Atakwambia fulani tumeanza naye, cheki alivyo, unaona kabisa yule babu. But the man is getting younger. Sio losheni. The word is working. The word is working. Now, kama neno linaweza kufanya kazi kwenye mwili wa mwanadamu ambao una mabadiliko ya kimwili kawaida, je, hili neno linaweza kufanya kazi kwenye biashara ya mtu? Kwamba likaitransform hii biashara mpaka ikaikalisha pale juu. Ha? Wewe neno la Mungu umefanya nalo nini? Umefanya nalo nini? Geukia na kumuulize, neno la Mungu umefanya nalo nini? Umefanya nalo nini so far? Neno la Mungu umefanya nalo nini mpaka sasa? So most of them wanalo neno, but they are not spiritual enough to actualize the word. Kwa hiyo lipo, limekaa ndani yao, wanaweza kulikariri, wanaweza kuliongea, wameyakariri, wanaweza kuyasema. We mguse furaha, kanyage vikucha, utasikia Mathayo 6 mstari wa 7. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. But the spirituality of the word. Mariamu akasema hivi, Umeniambia sawa nitapata mimba, sitaki, sina shida, ila shida yangu ni hii, mimi sijui mume kwa sababu nimesikia. Na ndicho kinachotokea leo hii. Tunatamkiwa vitu kanisani halafu tunataka kuvi-actualize na elimu zetu za darasani. Haiko hivyo. Kwa hiyo unavyoambiwa hivi, ninakuona ukiwa kichwa na sio mkia, basi wewe unawaza hapa inabidi sasa nitumie formula ya Cantankerous theory. Haiendi hivyo. Bwana asifiwe. Kwa maneno haya muda wangu utakuwa umeisha. Bwana asifiwe sana. Na hivi nimemsema tab tup. Haya bwana, kesho tutaendelea. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. So having the word itself, kuwa na neno peke yake, hiki ndio ninachokuacha nacho usiku wa leo. Kuwa na neno peke yake hakukubadilishi kitu. Kumbuka Genesis chapter number 1. Kabla ya neno kuja, alikuja roho kwanza. So you get spiritual first and get the word. Mix the two. The miracle is here. Namna nyepesi ya kuwa mtu wa rohoni is when we pray. Biblia inasema wanafunzi walipoomba roho akaja kwa nguvu. Matendo ya Mitume sura ya 4 pale. Anasema walipoomba Bwana mataifa wanafanya ghasia. They were cramming the verse. Walikuwa na kariri mstari uliokuwa umetoka kwenye kitabu cha Zaburi. Walikuwa na quote Zaburi kwenye prayer. Maana yake nini? Hii ni maneno yote tuliyojazwa na watumishi wa Mungu. Now if we take our time and spend it in prayer, tumemaliza. Tumemaliza. Yaani show mtakazopiga watu wa Living Water, impact yenyewe itakuwa impacted. Nawaambia mimi, I have seen it on my own life. Nilikuwa na neno we, nikisimama kufundisha nikila sasa, hey, jamaa najua maneno. Nikasema mbona najua maneno lakini sina maneno. Unajua unaweza ukawa unajua maneno lakini huna maneno mjini. Ukiongea watu hawakusikilizi. Watu wanakupuuza. Nikasema no, I will change life. Niwaambie kitu watu wa Mungu. I learned to pray with the word that I have. Kwa hizi sitafuti kuhubiri. So unaona sijarudi kwenye notes hata mara moja pale. Hamna notes pale. I'm just vomiting it. Why? Because I'm not teaching. I'm not reading somewhere. No. There is something I want you guys to get. Nikaanza kukimbizana na ninachokijua. Wala usitafute jipya. Yale yale unayoyajua kwanza, komaa nayo kwenye prayer. Komaa nayo kwenye prayer. Sio ili watu wakusikie. Seek to change your own personal life. Kwa sababu hiyo, kambi kama hizi ukiitwa, usubiri kuitwa. Ukizisikia unajua kabisa kazini nakosaga time ya kuomba, ila kule nitapasuka. Nitapasuka. Hapa mnakula milo mingapi? Mitatu. Mingapi? Mitatu. Na watu wako kambi. Kwa nini nimesema chochote? Nimeuliza tu. Palikuwa na mtu katika nchi ya jina lake kwa kitu. Mtu huyu alikuwa melekevu, mmoja aliyemcha, alafu mstari unaofuata mali yake ilikuwa kondoo 5,000. Ukicalculate kwa bei ya wanyama walioandikwa pale kwa ratio ya sasa, jamaa alikuwa ana over 3 billion capital. Kafanya tu hesabu yako. Wale kondoo, tafuta kondoo mmoja anauza shilingi ngapi kwenye soko la mbuzi na soko la kondoo, soko la punda. Alafu uwaze huyo Ni mwanadamu mwenzetu. Hakuwa malaika Ayubu kwa sababu alipigwa na majipu. Na wengi walivyo wauni, mnaangalia tu kipande cha Ayubu alivyopita mapito. Lakini hizi hela zake hapa hamziangalii. Ni rahisi kusema hivi, Yesu alilisha watu 5,000, lakini katika mstari anasema hivi, kulikuwa na wanawake watano waliomhudumia Yesu kwa mali zao. Hawakumhudumia Yesu kwa maombi, kwamba ile sisi tutashikana kumnyanyua mtumishi katika maombi. Na wanawake mkitaka kuwasaidia kwenye jamii yoyote, wasaidieni, waisaidie huduma kifedha, sio maombi. Wakienda kwenye maombi, manabii watakakotokea hamtaamini. Mnaelewa ninachokisema? Biblia inasema walimtumikia Yesu kwa mali zao. Neno mali, assets, wealth, kwa mali zao. Manake wale wamama walikuwa na nyumba walizopangisha, hela zake zilikuwa zinaingia kwenye huduma. Wale wamama walikuwa na mashamba yanayozalisha vyakula, na vile vyakula vinakuja kwenye huduma, kwa sababu Yesu kwa lugha ya kawaida, mpaka Yesu anasema hivi, watu hawa wako wengi, tunatakiwa tuwape chakula. Mpaka anasema hivi, wapeni nyinyi chakula. Manake huduma ya Yesu ilikuwa na utaratibu wa kuwapa watu misosi. Wanatoa wapi? 5 women walikuwa na makatarini yao kwenye huduma za Yesu, wanayaburuza. Siku tatu watu wanakula na kunywa. Wewe uko hapa unamngoja Bwana afanye mlango wa kutokea katika jaribu lako la soko. We have the word, lakini hili neno bila kusukumwa kutokea kwenye vilindi vya prayer na Roho wa Mungu, hatuwezi kuumba chochote. Hatuwezi kuumba chochote. Mimi nikikaa, naomba msikize hii kauli. Mimi nikikaa ndani yenu, alafu anasemaje? Na maneno yangu yakikaa ndani yenu. What next? Ombeni. Maana yake prayer must follow. Lakini sisi tuna Yesu, alafu tuna neno. Then we don't pray, so we do nothing. Mimi nikikaa, anaanza yeye anaingia, tunaokoka. Na maneno yangu, mnahubiriwa na Apostle Ndegi. Then ombeni, sio ombeweni, ombeni nyinyi. Yani akimaliza kufundisha Apostle, you take the revelation, you go and pray. Mariamu anauliza, litakuwaje neno hili? Litaumbikaje? Muujiza huo utatokeaje? Anasema hivi, Roho wa Mungu atakujia juu yako kama kivuli. Sasa formula ya kawaida tu, Roho wa Mungu alikujaje kipindi cha mitume? They were praying somewhere. When they were praying, the Holy Spirit came. Tusimame. Sema, Bwana Yesu, leo hii nimelisikia neno lako. Katika jina la Yesu, nijalie Roho wako afurike ndani yangu kwa nguvu, ili kwa Roho wako nisukumwe kuyaumba yale maneno yaliyowekwa ndani yangu katika jina la Yesu. Nakataa kubaki kama nilivyokuwa kwa jina la Yesu. Kwa maneno yako ndani yangu niumbe vinavyotakiwa kuumbwa katika jina la Yesu. Zitengenezwe njia pasipo na njia, milango ifunguke iliyofunga kwa jina la Yesu. Takupa mfano mdogo. Siku moja mitume Petro na Yakobo walikamatwa. Biblia inasema Herode akamuua Yakobo. Hawa watu ambao Yakobo aliuawa kwao, sio tu walikuwa na neno la kukariri, Jesus himself alikuwa katikati yao. Yesu na Yakobo walifanya kazi pamoja, lakini Yakobo alichinjwa na Herode, physical slain. Biblia inasema alipoona imefurahisha watu, Herode, Biblia inasema akamkamata na Petro akamweka gerezani ili asubiri kumchinja baada ya Sabato, baada ya Pasaka. Biblia inasema kanisa likaomba. Changamoto tulionayo kwenye kizazi chetu na tunakoelekea, we have very few people that are praying. Tunao walimu wengi wa maombi kuliko wana maombi wenyewe. Wanaofundisha kuhusu maombi wako shazi kuliko waombaji, kwa sababu hata wanaofundisha wenyewe maombi hawaombi. Na mimi mwanangu kama kawaida nachora tu, wenyewe wanaamini social media zimetutoa. Na wacheke nawaambia, na nyinyi mnazo Facebook na Instagram, tumieni. We are cooking ourselves in prayer. Steve Harvey, one of the great media guru, nafikiri clip zake wengi mmewahi kuziona, anasema never be too proud to pray. Never feel ashamed to pray. Always. Yesu anasema hivi, mwanadamu imempasa Imagine yule ni Yesu jamani. Biblia inasema alikuwa anapanda mlimani kwenda kuomba. Yesu na uyesu wake. Wewe tu umepokea neno la kusikiliza, sio la kusoma, la kusikiliza. Hutaki kuomba. Yesu ambaye ni neno, his life was prayer. That's what makes churches zilizojaa neno la Mungu, but they don't pray. Kiasi kwamba sasa tunakoelekea, kama Mungu hatatusaidia kwenye kongamano letu tukaamua kubadilika ili sisi tuwe chachu ya vijana wenzetu walioko kule waliobaki, tutakuwa kama dini nyingine za Kipentekoste ambazo zimegeuka kuwa kama za Waprotestanti nani? Umeelewa? Tabaki kwa dini tu wenye majina mazuri, but nothing we are doing. Vyote tunavyovifanya saa hizi, Dr. So and so, Professor so and so. Kwa hiyo vikao vyetu siku hizi haviendeshwi na prayer, vinaendeshwa na theology, vinaendeshwa na philosophy, vinaendeshwa na ideal. Imagine mitume zamani, Biblia inasema walikuwa wakiomba, alafu Roho Mtakatifu anasema hivi, nitengeeni Barnaba na Paulo. Lakini siku hizi tunakaa kwenye kikao tunasema hivi, fulani utatufaa kwenye eneo la nini, fulani utatufaa kwenye eneo la nini. We don't pray. We don't pray. Naumia mimi kwa sababu wazee hawa wanaondoka, na wanapoondoka wanatuachia sisi wachungaji zigo, kwa sababu hawa hawajafundishwa prayer. Mama yake Samueli hakwenda kwa Gaino. Ila sisi siku hizi tuko kanisani, tuna wachungaji, sawa, tuna watumishi wa Mungu, tumefundishwa kanuni za maombi, ila tunaamini sina mtoto kwa sababu labda Gaino hajanicheki. Unajua Gaino wangu ameniambia hormone hazijabalance. Omba wewe, acha ujinga. Biblia inasema Hana akaomba mbele za Mungu, akaomba mpaka Eli akaja akamwambia, mama, utalevuka lini kwenye levu? Akamwambia, Bwana, nimemimina moyo wangu mbele za Bwana. Akamwambia, nenda, Mungu amekupa haja ya moyo wako. The next year mama ana mtoto. Huku huku hawezi kuomba saa hizi, yuko busy CRDB mwenyewe. Utamtaka. Ana hela ya kutafuta Gaino South Africa. Anaomba nini? Mimi niombe? Yaani nihangaike kutafuta Mungu kwa ajili ya mtoto, wakati watu wanaweza kushughulika na mwili wangu tu pa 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 pa, ghafla vitu vikatokea. Pata vitoto, umepata kweli kitoto lakini hovyo. Umepata kitoto kina sijui tatizo la utindio wa ubongo, lakini umepata kitoto sijui kina tabia gani, umepata kitoto sijui vurugu vurugu. Why? Because they don't pray. Biblia inasema Isaka mke wake alikuwa anaitwa Rebeka, alikuwa hashiki mimba. Biblia inasema Isaka akaomba kwa ajili ya mkewe. Leo hii tuna vijana wangapi walioingia kwenye ndoa na wake zao hawazai, wana ujasiri wa kusema kwa mamlaka ya jina la Yesu, tumbo la mke wangu funguka. Ona, wanatafuta wanawake wengine nje wazae nao, na mama zao wengine wako makanisani wanashauri, sasa mwanangu utakaje hivyo hivyo, maisha yanaenda, tafuta tamlisi. Pumbavu kabisa. So hatuna kizazi kinachoomba. Watoto wa kiume hawaombi, wanawake hawaombi. Kwa sababu hiyo hamna kinachoombika. Mimi Nikikaa ndani yenu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, fanyeni nini? Ombeni lolote. Taka watoto omba, taka kazi mpya omba. Umepata kazi jana ukaamua kubadilisha, si maneno yake yako ndani yako, si kazi yake iko ndani, I mean, neno lake liko ndani yako, yeye yuko ndani yako. Bwana, jana nimepata kazi, nimeitwa meneja, lakini Mungu najisikia kubadilisha, nimeona shirika jingine nataka. Ndio maana ya prayer. Niwaambie tena, look at me guys. Nasema hivi makusudi ili niweze kujilinda katikati yenu. Look at me, 3 years to come, you can't catch me. You can't catch me. Haya sio majivuno. Hii ni kama Daudi alivyouliza atapewa nini? Because I know the perimeters that I've set for my life. We don't just become. Sisi ni spiritual people. We can't pretend kwamba tunaishi maisha yetu yani tumesikia tunaenda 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 tunaenda. No, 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 no. Don't turn this thing. Haya maono ya huyu mzee msiageuze kuwa dini zetu za kawaida. No. Catch the fire guys, catch the fire, catch the fire. Catch the fire. Catch the fire. Maneno anayowapa watumishi wa Mungu, maneno anayoweka ndani yenu yawasukume kuomba. Makanisa yenu yako wazi almost every day, kila siku. Sometimes just go. Umesikia neno Jumapili, Jumatatu rudi chechi. Kato, libashata, rekosoto, pakayata, shata. Msiwaachie maombi kikundi maalum. No, every Christian must pray. Biblia inasema imetupasa kumuomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Sema kwa jina la Yesu. Bwana, kwa Roho wako Mtakatifu, sukuma roho yangu ikutafute kwa kuomba kwa jina la Yesu. Nijalie Roho wako wa neema na maombi. Nijalie Roho wako wa neema na maombi. Nijalie Roho wako wa neema na maombi, ili kwa huyo nikayaumbe uliyoweka moyoni mwangu yakawe halisi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nijalie kwa Roho wako, Roho wa neema na maombi, Roho wa neema na kuomba akakae ndani yangu, sawa sawa na kitabu cha Zakaria. Roho wa neema na kuomba alikaa juu ya watoto wako katika jina la Yesu. Roho wa neema na kuomba akakae juu yangu, ili kuyaumba yale uliyoyaweka moyoni mwangu kwa neno lako, kwa mafundisho yako, katika jina la Yesu. Tumefundishwa e Bwana, wewe unakaa ndani yetu katika jina la Yesu. Ukaonekane basi, ukaonekane basi, ukaonekane basi, ukizitenda kazi zako, ukiponya kupitia sisi, ukiokoa kupitia sisi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utukufu wako e Bwana ukadhihirike kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, kwenye ndoa zetu, kwa watoto wetu, kwenye maisha yetu, kwa jina la Yesu. Tunakataa kuwa mikia, tunakataa kuwa mikia kwenye kizazi chetu. Sisi ni uzao wa neno kwa jina la Yesu, kama neno ambavyo lilishinda kule Efeso, kwa jina la Yesu, ndivyo ambavyo neno lako Tanzania litashinda kupitia sisi kwa jina la Yesu. Korabayakata shatabalakata kerobashaka takabayasoto shakalagadasha katalamakayaba shata redo sakatika leto shakapa latasoto maka libada bashota leta paradiso empalado sheke talamasonda ligadabasha telibrodosa leketo bradasheta zeto zaladega bayaka talabayakata. Tunakataa maisha ya ukawaida. Zetola bayakata telebarabasoto lebayakata letokoshakata leta barakata. Kina Paulo na Sila waliomba kwa imani na milango yao ya magereza yao ikafunguka katika jina la Yesu. As we sitalama yakadebosata tilabaya kasatalabaya. Lift up your voice and pray. Lift up your voice and pray, my sister. Lift up your voice and pray, my brother. Lift up your voice and pray. Prayer works, prayer works.
Prayer works at any time, at any day. Satala parada basaka. Silabayato shakalaba. Tilabaya sakata. Tumekuja kwenye kambi ili kuomba. Tumekuja kwenye kambi ili kumtafuta Mungu. This time, pray, pray. Pray my sister, pray my brother. Rizo ndola bayakata. Leto rabazia kadosh. Shagala gadabasiata. Teleparabasoko. Talagaya baranda. Zakata labaya. Tilibalado shakata. Telebarabazokoto. Shagala talabaya. Telebrodokosokoto. Lebarea badagabasata. Silabayakata. Telebrodoboshata. Talabaya gadaba zakata. Zarabaya gadabashata. Setalabaya. Umetuita kwa ajili ya kuacha alama kwenye vizazi vyetu. Umetuita kwa ajili ya kuacha alama kwenye kizazi chetu. Katika jina la Yesu tunakataa kuwa mikia kwenye kizazi hiki. Tunakataa kuwa mikia kwenye nchi hii. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakataa kuwa mikia kwenye nchi hii. Wewe umetuambia tutakuwa vichwa na sio mikia. Maneno yako yanakaa ndani yetu, na sisi na wewe unakaa ndani yetu. Maneno yako na wewe unakaa ndani yetu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunadai nafasi yetu ya kuwa kichwa kwenye kazi zetu, kwenye huduma zetu, kwenye mambo yetu. Tunakataa kuwa mikia kwa jina la Yesu. Sori kapakayata sona makaya brokoto shatala masiklele brosh telebarabasa katakata librodoko sokoto. Kama alivyosikilizwa Yusufu, Bwana umetuonyesha kama picha, umetuonyesha kama mfano. Umesema mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano ili kutuonya sisi tuliofikiwa na miisho ya zamani. Umetuonyesha kama mfano kwamba maviongozi wa nchi wanaweza kumsikiliza mtu aliye na roho wako. Yusufu alisikilizwa na Farao. Kwa jina la Yesu Kristo, marais wa nchi hii watatusikia, marais wa nchi za watu watatusikia. Kwa jina la Yesu, viongozi wa nchi watatusikia. Seko teleboyaka koto kata telekapayaka. Tunabeba majibu kwa ajili ya nchi yetu, tunabeba majibu kwa ajili yao. Koto rabazeketo, kwa jina la Yesu tunabeba majibu kwa ajili yao. When we speak they will hear. When we speak they will hear. They will wait for us. Kama Yusufu alivyosubiriwa na Farao, they will wait for us. Kings will wait for us. Presidents will wait for us. Telo prokotoko balada. Zeri baya patakase. Satora bayakata. Tunaitengeneza nafasi yetu. Tunatengeneza nafasi yetu kwenye nyumba za utawala. Tunatengeneza nafasi yetu kwenye malango ya utawala. Tunatengeneza nafasi zetu kwa jina la Yesu. Sisi umetupa neema na nafasi ya kuumba vitu na vikawa. Tunaumba nafasi kwa ajili yetu kwenye nyumba za utawala, kwenye washauri wa watawala. Tunaumba viti vyetu, tunaweka viti vyetu kwenye nafasi ya utawala. Tunatengeneza viti vyetu. Katora bayaka zezo la bazaya, zezo la bazaya, terabazizo ezozolana telebazoza ila protozozia kerebozokoto shagala bagadiza taramazokoto shaka tarabayazataba lepo yokoto. Majibu takayokuwa nayo sisi, wachawi wa mafarao hawatakuwa nayo. Wakienda kwa waganga wao hawatawapa majibu. Wakienda kwa washauri wao hawatawapa majibu. Wakienda kwa wenye hekima hawatakuwa na majibu. Bali watakapotutafuta tutawapa majibu ya maisha yao, tutawapa majibu ya nchi, tutawapa majibu ya kazi zao kwa jina la Yesu. We create a space. We create a space. Karigabaya tokoto. Neno lako linasema Danieli na wenzake walipojitenga, waliporudi mbele ya mfalme, wakawa mara 10 bora. Watu hawa, ee Bwana, wamejitenga kwa siku 3 ili kusikia neno lako. Watakaporudi kwenye mikoa yao, watakaporudi kwenye miji yao, wakawe mara 10 bora, wakawe mara 10 bora, wakawe na majibu kwenye biashara zao, wakawe na majibu kwenye ofisi zao, wakawe na majibu kwenye familia zao, wakawe na majibu ya afya zao. Selira bashata telebaya kadosh ramaseke kaba takayaba tolabayakata. Tunakamata nafasi za vichwa, tunakamata nafasi za vichwa kwa ajili yetu na watoto wetu. Tunakamata nafasi za vichwa kwa ajili yetu na watoto wetu kwa jina la Yesu. Tunakataa kuwa wa kawaida. Shatalabayakata.
Tunakataa kuwa wa kawaida, tunakataa kuwa wa kawaida. Tunakamata nafasi za vichwa, tunakamata nafasi za vichwa kwa ajili yetu na watoto wetu. Tunakamata nafasi za vichwa. Hatujaacha kazi zetu bure, e Bwana. Wanafunzi wako walikuuliza swali, tumeacha vyote, tumekufuata wewe hapo Morogoro, tumekufuata wewe kwenye kambi hili. Je, tutoke mikono mitupu? Yesu ukasema watapata mara 100 duniani na kisha uzima wa milele. Kwa jina la Yesu, watu hawa walioacha kazi zao, walioacha raha zao, walioacha usingizi wao, walioacha biashara zao, Bwana, watoke na kitu, watoke na kitu, watoke na kitu. Wanaotafuta afya watoke nayo, wanaotafuta kazi watoke nayo, wanaotafuta ndoa watoke nayo, wanaotafuta watoto watoke nao. In the name of Jesus. Tora bayakata zegele garaba sato rabadia soto sheketa lamazadi satalabaya kadabashoto rapatakatash salabayakata.